Mtazamaji, kama unavyomuona mama yetu Mama Salama akiwa na hali yake nzuri kabisa, nzuri nzuri nzuri. Kitambi kile mlichokuwa mnakiita kitambi bana hakionekani. Ile mimba mliokuwa mnasema ni mimba haionekani, na yeye mwisho wa siku ulisema ile mimba ya nani?
Mimba tena. Mimi nikamwambia mimba na uzee huu.
Alikataa bana, akasema kwa umri huu, uzee huu, mimba za nini? Ila kweli alikuwa ni matukio fulani hivi. Sasa kidogo aweze kutuambia kwanza, lile tumbo lilikuwa ni nini? Upepo ulikuwa umejazwa au chakula au nini kilikuwa kimejazwa mle tumboni? Kwa haraka haraka, Mama Salama.
Jamani, kuhusiana na lile tumbo, hata mimi mkaniambia sijui. Lilikuwa kama kimewekwa kijini. Mtu huwezi ukawa unakula sahani 4 ndani ya siku hii.
Moja.
Hiyo ni mchana tu. Kuna usiku, kuna asubuhi. Yaani mimi nilikuwa ni hapa tu.
Chakula.
Yaani nikikaa ndani ya dakika 15 na njaa ile ya kuua na kunyonga. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuelewa issue nini, sababu nini. Yaani kiukweli nimeshindwa kabisa kuelewa hilo.
Na lilivyopungua, lilivyoisha, yani limeshaisha vipi, yani katika hali gani?
Kwenye
Maana sisi wenyewe hatujaona kabisa kilichoendelea.
kuisha kuna dawa nilikuwa natumia ya kunywa na ya kulipaka. Ila nilikuwa nikishakunywa ile dawa inabidi tu nikae ndani kwa sababu ninacheua sana. Yaani kama vile mtu alo vimbilwa. Kwa hiyo vile ninavyobeua unajua ukibeua kuna sari unabeua mpaka unajikamua unabeua yaani ile mibeo inakuja ni dabo dabo. Kwa hiyo likawa linaendelea kufanyaje? Linashuka, linashuka, linashuka.
Pungua.
Yaani mpaka alivyofanya bu.
Na wakati huo linashuka linashuka linashuka, unabehua unabehua, kuna maumivu yote ambayo ulikuwa unayahisi?
Hapana.
Hamna maumivu.
Kwenye linavyokuwa linatoka kweli limetoka kiamani kwa sababu nilikuwa natumia dawa. Kwa hiyo limetoka tu vizuri. Na nikawa napojigundua linapungua ni pale nilipokuwa kwenye chakula nikawa yani napunguza jinsi ninavyozidi kushuka na hata chakula kikawa kina nani, nakula kawaida tu, nikawa nakula wastani.
Na kwa hiyo maumivu ulikuwa unayahisi wakati gani?
Ile mwanzo kabisa nilivyokuwa limewamba, nilikuwa naumwa huku kwenye mbavu, na mpaka mara ya pili pia lilivyopungua kidogo kwenye mbavu bado pakawa panashika, japo sio sana, kwa sababu liliwamba. Kwa hiyo likawa linawambia huku kote mbavu zote hizi zilikuwa zinaniuma.
Kwa hiyo saizi kuna maumivu yote ambayo umeyahisi ya baada ya ili tumbo kutoweka?
Hapana.
Hapana. Tunaelewa kuna manyamanyama huwa yanabaki, maana tumbo lilikuwa pana. Labda kuna nyama nyama zozote ambazo zimebaki, unasema labda kweli. Unajua mtu mnene akinenepa huwa anashona nguo inakuwa nene, akirudi tena katika
Kiukweli kwenye madera yalikuwa yananitosha na yananifiti tu vizuri, sababu dera nalo ni pana. Sasa hivi niko hivi kama unavyoniona, kitambi changu tu cha kawaida kile cha Tanzania, kitambi cha wanawake wote wa Dar es Salaam ndio kilichopo mpaka sasa hivi. Lakini lile tumbo limeisha, sababu vitambi sasa hivi huku kwetu fashion.
Vita kitambi fashion imekaa vipi? Labda kidogo unaweza kutuambia.
Sijaelewa ni mavyakula, wengine wanasema sindano, wengine uzazi wa mpango tunaotumia hivyo.
Lakini ni huyu aliyokusaidia, aliyokupa msaada mkubwa kiasi hiki, umetumia gharama zipi kuweza kumlipa hata na yeye angalau aseme hata kidogo kwamba huyu mama kweli nimemsaidia na yeye amenisaidia?
Kwenye gharama kiukweli nimetumia gharama kubwa sana. Kwa sababu dawa zilikuwa zinatumwa kwa njia ya gari, na hata kwenye gharama za kwenda kuzipokea pia ni gharama. Na mimi nilivyo, ukishaumwa unakuwa umefelisha mambo yako yote. Kwa sababu sina riziki iliyokuwa inaingia, sina chochote nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo yani tulifeli kiukweli.
Labda niulize, ulitumia madokta wangapi mpaka kuweza kupona kabisa hivi?
Mmoja tu.
Ni mmoja.
Sijatumia 7 wala 8, ni mmoja tu. Na ukichanganya changanya sio unapojitia wazimu ujulikane alokuponyesha yupo. Mmoja.
Na una uwezo wa kutusaidia na sisi angalau tukapata hata muda wa kuweza kuonana naye, hata watazamaji pia na wao wakamuona wakasema kweli huyu bwana ni fundi, huyu bwana ni daktari. Unaweza ukatusaidia na sisi angalau. Kuna watazamaji pia na wenyewe wana shida, wana matatizo mengi na makubwa zaidi ya haya unayopitia Mama Salama.
Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wakimuhitaji, hiyo ni hizo ni behind the scene.
Sasa sisi wenyewe tunataka hata na sisi tukapigania hata story mbili tatu, atueleze alifanya fanya vipi na mpaka wewe hatimaye umepona kabisa.
Ndio wewe utanipata kwa wakati wako. Mpaka sasa processes mpaka zipangwe kwa sababu akai huku.
Akai huko. Kwa Basi sawa mtazamaji, sisi bana tutajitahidi kufanya juu chini, ili hali huyu daktari, huyu mganga, daktari bingwa aliweza kumtibu huyu mama bana, tuweze kuonana naye angalau na ninyi watazamaji muweze kufanyeje, muweze kumuona bana, kama kuna mtu atakuwa na shida. Sasa na sisi tunatoa msaada wetu bana, na sisi tuwapatie huyo daktari aweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini mama Salama, saizi umepona, saizi uko safi kabisa. Vipi hawa ndugu zako wa upande wa pili umeshaachana nao kabisa au ni mwendo mdundo mpaka mwisho wa siku steering atajulikana tu, itafahamika?
Itafahamika.
Mipango ipo vipi?
Nishakwambia itafahamika.
Lakini kuna mtazamaji mmoja alisema sasa mama Salama inabidi kama ukipona uachane na haya mambo, na hata ikiwezekana hama tu mtaa, huu mtaa sio mzuri.
Sasa nitahama mtaa na kati huku ni kwangu. Siwezi kuhama kama wanavyodhani. Labda kama unahama unanipa nyumba. Nakusikiliza wewe. Kama unaniambia Mama Salama njoo huku mtaani kwangu, nyumba hii hapa, kaa hapa uishi na familia yako na ama.
Kwa hiyo na wewe upo tayari kuacha nyumba yako?
Sasa nimepata sponsor. Kunipa nyumba nihame, na kwa nini sihame?
Upo tayari kwenda kuanza upya?
Labda ule mtaa nao labda una moto. Nataka nao nikaurekebishe.
Unataka kaunyoshe? Bana, mama Salama yupo tayari kuhama bana. Kama kuna mtu atakuwa yupo tayari msaidie nyumba. Lakini siamini kama kweli mama Salama, maana ukihama maana umekubali kushindwa. Wewe umekubali kushindwa?
Sijakubali kushindwa huo mtaa na kataka unihamisha nao uwe na miemko. Sio mtaa uwe umepoa, mtaa watu hata wafumaniani, mtaa watu hata wapigani, mtaa hauna eka eka sitauweza, mtaa hauna wachawi wa nini mimi?
Wewe na mimi
Mimi nataka mtaa wenye eka eka.
ili muamshe.
Siwezi kwenda kukaa mtaa umepoa mimi kama umemwagiwa maji ya baridi. Aka, nataka mtaa wa moto.
Ili msumbuane kweli kweli.
Ili eka eka.
Bana, mama Salama yeye anataka mtaa wenye heka heka bana. Kama kuna mtaa una heka heka uko mkaribishe bana. Yupo tayari kuhama, maana haya huko unaona kama yamemshinda, yamemshinda kweli kweli. Yamekushinda mama Salama.
Kunishinda sio rahisi. Tutapambana tu.
Mtapambana. Basi sawa mama Salama, kwa hii habari njema ulionayo, kuna watazamaji pia wanataka wasikilize maneno mawili matatu kutoka kwako. Umepona, unaendelea vizuri. Unaweza kuambia nini watazamaji?
Nawapenda sana.
Unawapenda. Na wao wanakupenda.
Najua wananipenda, hata mimi nawapenda vibaya mno.
Lakini ushauri wangu unausikiliza?
Tena niko makini sana kusoma komenti zenu.
Basi kama unasoma komenti zao kwa nini usiache?
Sio rahisi kama wanavyodhania. Nitaacha Mwenyezi Mungu akipenda.
Utaacha Mwenyezi Mungu akipenda.
Vitu vyote vinapangwa.
Bana, ya Mama Salama anasema anawafuatilia sana komenti zenu, anasoma na anazifanyia kazi. Sisi bana tutaendelea kukujuza nini kinachoendelea, lakini kuna ahadi yake moja ameitoa. Tutaendelea kuifuatilia sana ahadi ya Hadija. Hatuwezi kuiacha. Tutamfuatilia sana Hadija. Japokuwa ametuficha hapa, ameshindwa kusema anataka kufanya nini kwa Hadija. Lakini